Nguu za Jadi sura ya 3. Waketwa ni watu waliokuwa na bidii ya mchwa kwa kila jambo walilolifanya. Baadhi yao hata walifanikiwa kujenga maduka makubwa makubwa ya jumla, wakanunua magari mengi sana ya usafiri. Katika mitaa mingine ya kifahari kama vile Majuu, waliishi Wakule wengi. Wao ndio waliokuwa wengi serikalini. Lesulia ambaye alikuwa mtemi wa nchi alitoka katika jamii hii. Wakule waliwaonea kijicho sana Waketwa kwa sababu ya umaarufu wao katika shughuli walizofanya. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hawakuchagua kazi kama Wakule. Takriban kazi zote zilizodhaniwa duni walizifanya wao bila manunguniko. Walifanya kazi yoyote ili mradi wapate riziki. Waliokuwa matarishi walifanya kazi hiyo kwa bidii na heshima kubwa. Waliokuwa wafagiaji walifagia kwa ustadi mkubwa. Mji ukawa safi kabisa. Matopasi walisafisha vyoo kwa uwezo wao wote. Vyoo vya mji wa Taria vikasafika hadi kusifika kote. Waliokuwa maseremala waliranda kwa ufundi wa ajabu, wakatengeneza samani na vifaa mbalimbali vilivyovutia hata watalii. Waliofua vyuma walifua kwa nguvu zao zote, wakazalisha vifaa mzomzo. Katika bidii hii ya Waketwa hakukosekana malalamiko kuhusu utawala wa Mtemi Lesulia. Kwa mara ya pili sasa baada ya kushinda kiti cha Mtemi wa Matuo, raia wengi walidhani mambo yangebadilika. Ukosefu wa ajira hasa kwa vijana waliohitimu katika taaluma mbalimbali ulikuwa sasa ni mazoea.
Baadhi yao hata wakashikilia kwamba elimu haikuwa na thamani kwao. Nchi haikuweza kupanua uchumi ili kuwaajiri wala kuanzisha miradi ya kuwawezesha kujiinua kiuchumi. Aghalabu, ajira chache zilizopatikana zilipewa watu wasiokuwa na ujuzi wala maarifa. Kazi zilitolewa kwa kujuana. Haidhuru hata kama mtu hakuhitimu ipasavyo. Kutokana na mapendeleo katika uajiri, wengi waliishia kufanya kazi ambazo hawajazisomea. Halikuwa jambo la kushangaza kumwona karani akiajiriwa kuwa daktari wa meno na muuguzi akifanya upasuaji hospitalini. Wagonjwa hospitalini wakawa wanafariki kiholela. Jeshi la nchi lilisheheni vijana kutoka katika jamii ya Wakule. Mtemi hakuwa na imani kwamba viongozi wa kijeshi watoke katika jamii nyingine yoyote. Yeye mwenyewe hakujiamini uongozini. Angewaamini vipi waajiriwa wa jamii nyingine? Marubani wengi wa kijeshi waliangusha ndege kila wakati kutokana na mafunzo duni ya urubani. Nao manahodha wa kijeshi baharini wakapasua vyombo kwenye miamba kwa sababu ya kutindikiwa kitaaluma. Shule za msingi, zile za upili hadi vyuo vikuu vikaanza kuajiri walimu wasiohitimu katika masomo waliyofunza. Wahitimu kutoka katika taasisi za elimu nchini wakakosa utaalamu ufaao katika ajira zao. Mtindo ukawa ni bora elimu kuliko elimu bora. Vijana wengi Waketwa waliohitimu shahada za vyuo vikuu walihangaika mijini kutafuta kazi bila mafanikio. Katika majopo ya uajiri, utawala ulihakikisha kwamba hawa hawaajiriwi katika kazi zilizokuwa na mamlaka ya uongozi. Hivyo, majopo hayo ambayo yaliongozwa na Wakule Tazama majina. Aliyekuwa na jina la Kiketwa aliondolewa katika orodha ya watakaohojiwa katika kazi za ngazi za juu. Wanawake wa
Ni sawa tu. Ingia. Wanawake Waketwa waliolewa na wanaume kutoka kwa Wakule. Wanawake Waketwa walioolewa na wanaume kutoka kwa Wakule walibahatika kupata ajira za serikali. Lakini ilipogunduliwa kwamba ni Waketwa, walifutwa kazi kutokana na visababu visivyoridhisha. Siasa za majina zikashimiri katika utawala wa Mtemi Lesulia. Hata wale waliobahatika kuitwa katika mahojiano ili wapate kazi walisumbuliwa sana. Waketwa walipitishwa katika msururu wa maswali yasiyokuwa na uhusiano wowote na kazi walizotuma maombi. Wengine walivunjika moyo wakakataa hata kutuma maombi ya kazi serikalini. Baadhi ya wale waliobahatika waliajiriwa kwenye kampuni za watu binafsi au hata kuanzisha biashara za kibinafsi. Aidha, idadi kubwa ya wale waliomaliza shule iliajiriwa katika viwanda vya na mashamba ya matajiri. Wengine walihudumu katika mashamba ya maua, ilhali wengine walizalisha bidhaa mbalimbali viwandani wakiwa kama vibarua. Katika nchi ya Matuo, wananchi wengi pia walifukarishwa na sera za ubaguzi. Nchi ilishikilia utabaka, matajiri wakawa ndio wenye nchi na wananchi wakasalia kuwa hivyo, wana wa nchi. Ufisadi ulikithiri na maadili yakawapa mkono wa buriani. Misitu ilifisidiwa na kizazi katili kisichojali mustakabali wa nchi. Mvua zilianza kupungua na majira kubadilika. Chemichemi za maji zikaanza kukauka kutokana na ukataji wa miti ovyo kwenye vyanzo vya maji. Wakulima wakakanganyikiwa, hawakujua ni wakati gani wa upanzi kwani mvua hazikuaminika tena. Kiangazi kikatamalaki Matuo na kutia watu kiwewe. Vyakula vikawa adimu, njaa ikabisha hodi. Mabepari wachache wakaanza kuhodhi vyakula muhimu na kuviuza kwa bei ya dhahabu.
Msitu ulipokwisha, watu wakaingilia kuuza mchanga. Matajiri wakaajiri vibarua wa kuchimba na kukusanya mchanga kwa mafungu ili wauze. Mashimo makubwa yakasalia kuwa wazi baada ya mchanga kuvunwa. Mvua ziliponyesha, yakajaa maji. Maji hayo yakavamia kuzamisha watoto wa maskini walioogelea mahali hapo na makabila waliofikia mashimoni. Mashimo hayo basi yakawa hatari kwa usalama wa wananchi. Matajiri wakageukia machimbo ya mawe. Wengine hata wakawa na karakana zao wenyewe za kupasua mawe na kutengeneza kokoto. Wale wasiokuwa nazo waliwaajiri vibarua kupasua kokoto hizo wakitumia nyundo na tilo. Wengi wa vibarua hao walikuwa watoto na vijana wa kiume na kike waliomaliza shule. Hawakubahatika kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo. Kwa hivyo wakamiminikia hapo ili kuzua riziki. Walishinda juani wakipasua mawe ilhali wenzao wakiwa masomoni wakisaka elimu. Miamba mikubwa ikapasuliwa. Hata vilima vikaanza kumegwa kutokana na ulafi wa wachache. Baruti zikawaziba masikio wenyeji walioishi karibu na machimbo hayo. Wengine wakashikwa na vikohozi visivyosikia dawa. Malalamiko yao yakaambulia patupu huku wakiambiwa wahame kutoka mahali hapo.
Mazingira ya nchi yakaanza kubadilika na kuchukua sura ya kusikitisha. Mandhari ya kimaumbile yaliharibiwa na ulafi wa kupindukia. Watu hao hawakujali kuharibu rasilimali ya vizazi vijavyo. Wengine waliingilia mito na vijito, huku wakibadilisha mikono yake ili kusitiri mashamba yao makubwa. Rasilimali hii muhimu ikamilikiwa na wachache. Wananchi waliotegemea maji hayo wakasalia na mahangaiko yasiyokoma.
Ni sawa. Mtemi Lesulia angewasaidia vipi ilhali yeye mwenyewe alikuwa katika msako huo haramu? Ukosefu wa matumaini ya kuishi ulianza kuathiri mifumo ya kijamii. Asasi ya familia ikaathirika sana pale mizozano ya kifamilia ilipokithiri. Waume kwa wake wakawa makatili kiasi cha kuangamiza makinda yao. Mume akamgeukia mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo. Mauaji ya kifamilia yakawa matukio ya kila siku. Maadili yakahama. Upendo ukatoroka kupitia dirishani, uhitaji ulipobisha mlangoni. Taasisi na mashirika ya serikali yakamilikiwa na mitandao ya wezi. Wakaiba, wakanyonga na kupokonya. Si afisa wa ngazi ya juu au utarishi, wote wakawa katika kinyang'anyiro cha kuipoka nchi haiba yake. Hawakujali kuwa nchi walioipora ni yao wenyewe, waliijibia vyao wenyewe. Kuna mtu akaiba mali yake mwenyewe na kumuhifadhi baadaye. Kuna mtu akaiba mali yake mwenyewe ya kumhifadhi baadaye. Huu ndio ujinga waliokuwa nao, ujinga wa kutotambua kwamba kile walichoiba ndicho kitakachowatia kitanzi. Ajira za kiserikali zitolewa kibubusa. Mchezo huu ukawa ndio jadi yao. Wakasahau ule ujadi wa zamani, ujadi uliotambua ujuzi, maarifa na taaluma ya mtu. Jadi yao sasa ikawa kufisidi pato la nchi na kufukarisha jamii. Ujadi huu ndio uliokuwa ukipingwa. Ujadi huu ndio ulikuwa ukipigwa vita na watu wa matabaka ya chini. Ujadi uliokuwa ukisambaratisha nchi na kuigawa katika makundi mawili hasimu, walionavyo na wasionavyo, walala heri na walala hoi. Naye Mangwasha aliyekuwa mhazili wa Chifu Mshabaha alifanya kazi yake kwa moyo wa kujituma. Hakunungunika pale kazi zilipomzidi, bali alitabasamu na kuchapa kazi. Matatizo ya nyumbani yalipomzoga hakukosa kufika kazini.
Aliduduliza vijisenti vichache ambavyo alikuwa akipokea kama ujira wake, akaweza kuwasomesha wanawe. Kamwe hawa hawakulala njaa. Alifahamu pia kwamba fahari ya binadamu haitokani na kutoanguka, inatokana na kuinuka kila anapoanguka. Alielewa pia kwamba mtu asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mtu kama huyo alifumbia macho maisha, akaacha mawimbi yake yamtose huku na huko, popote pale, ilimradi anaelea. Mangwasha hakutaka kuwa mmoja wa watu kama hao, hivyo akatia bidii kazini, akawa na tumaini. Alijua kwamba hakuna ndoto itakayotimia bila kujishughulisha. Wazazi wake daima walimkumbusha kuwa uzembe ni likizo ya wajinga. Johari za hekima alizopokea kutoka kwa wazazi zilimshajiisha, akatazamia kesho yenye heri. Aidha, alijua kwamba mwomba Mungu hachoki. Akaamini kuwa siku moja nyota yake ingeng'aa maishani. Mangwasha aliungulika moyo alipokuwa akiwaona vijana hasa wa kiume wakijikusanya kwenye viangaza vya maduka. Hawakuwa na shughuli maalumu iliyowakutanisha.
Pale ila kujisukuma gumzo tu. Wengi walikuwa wamemaliza shule kidato cha nne au darasa la nane, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha ya wazazi wao, vijana hao hawakuendeleza elimu yao. Huo ukawa mwisho wao wa kukumbuka magumu. Wengine walizurura tu katika baraste za mji wasijue wafanyalo. Vibaka nao walikuwa wakisubiri fujo au ghasia fulani zizuke mjini ili wapate nafasi ya kunyang'anya watu mali zao au kupora maduka.
Mangwasha aliwaona pia wasichana wachanga na vitoto vyao migogoni. Hawa walipitapita kwenye barabara za mji, mikebe mikononi, wakiomba wapita njia. Alifahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani, si kwamba hawana, wapo lakini hawaonekani. Katika maombi yake ya kila siku hakusahau kuombea vijana hawa. Alijawa na masikitiko alipowaza juu ya mustakabali wao katika maisha. Hawa watakuwa wanaume wenye kutunza jamaa zao kweli? Vigoli hawa watakuwa wanawake wa kuweza kutunza familia zao? Watategemewa na nani maishani? Hiki ndicho kizazi cha kesho au ni kizazi kilichopotea tayari? Maswali kama haya yalitawala akili yake kila alipokumbana nao. Waketwa walikuwa na kiongozi wao aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadha Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu ya uongozi wa nchi. Hata hivyo, uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri, akakosa kuchukua uongozi. Lonare alikuwa na kichwa baridi, shupavu katika kujadili masuala ya kisiasa na mkakamavu katika kushambulia maovu ya kijamii. Lonare alikuwa mrefu wa kimo na kila umwonapo alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu ni silaha kali, kwani huweza kuangamiza kusudio mbaya. Alizungumza kwa tuo. Aliyapima mawazo yake kabla ya kutamka lolote. Kwa wale aliotangamana nao, hakukosa kuwakumbusha kwamba haki huinua taifa. Lonare alimpa Mangwasha ushauri wa kumtia moyo. Aghalabu hakukosa kumkumbusha kuwasamehe waliomdhulumu hasa kazini. Akamwambia hakuna kitu kinachowaudhi kushinda hiki. Hii ndiyo maana Mangwasha alimtegemea Lonare kutokana na ushauri wake wa busara kila wakati. Lonare hakuwa mfanyikazi katika serikali ya Mtemi Lesulia, lakini alikuwa mfanyabiashara mashuhuri.
Alisifika sana katika biashara ya usafiri. Mara nyingi alihangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Wakati mwingine magari yake ya usafiri yalizuiliwa katika vituo vya polisi bila makosa yoyote. Madereva wa Lonare nao hawakusakwa. Walishikwa kwa makosa yasiyoeleweka, wakatozwa faini za kiajabu ajabu. Wengine hata wakapokonywa leseni za kuendesha magari bila sababu maalum. Siku haikupita bila tatizo kutokea kuhusu magari ya Lonare. Lonare alivumilia yote huku akiamini kwamba fanaka hutokea palipo na ari, bidii na nidhamu. Yalikuwa mazoea ya Lonare kupitia afisini mwa Chifu Mshabaha. Si kwa sababu alimpenda chifu huyu bali alimthamini sana Mangwasha kutokana na ujasiri wake. Mangwasha aliweza kusimama kidete mbele ya vikwazo vingi akaitumikia jamaa yake. Kazini alidhalilishwa na chifu. Huyu alimtumia kama tarishi, wakati mwingine kama topasi pia. Mshahara nao ni ule ule. Ilikuwa kazi ya kijungujiko tu. Hivyo, Lonare alimpitia Mangwasha kazini kumshajiisha kufanya kazi kwa bidii na kutokuwa na ubaguzi. Lonare alifanya kila juhudi kuona Watoto wa kike hasa kutoka katika jamii yake wamesoma. Yeye mwenyewe alizaa watoto watatu, binti mmoja na wavulana wawili. Wote aliwapa elimu sawa, hakubagua hata mmoja. Alipoona vitimbi vya Mtemi kutowaajiri Waketwa, aliamua kuwapeleka ng'ambo. Huko walisomea taaluma mbalimbali. Wawili walikwisha kukamilisha masomo yao, wakaamua kusalia huko kufanya kazi. Lomo aliyekuwa kitinda mimba wake alikuwa akisomea utabibu. Huyu alimwahidi babake angerejea nchini kusaidia watu wake hata kama hali za maisha zilikuwa ngumu.
Mama yao alifariki walipokuwa wadogo, ikamlazimu Lonare kuwalea na kuwapa mapenzi ya wazazi wote wawili. Alimshukuru Mungu kwa kumkirimia kipato cha kuweza kuwalea kwa njia nzuri. Mtaa wa Majuu mjini Taria uliishi matajiri watajika wa nchi, wakwasi walioshiba ubinafsi na ubaguzi, miamba wenye vyeo na vyao. Tabaka hili lilijitenga na wengine likaishi katika mtaa wao. Lilimiliki biashara na pato la nchi. Hili ndilo lililohusisha matajiri, wakuu wa serikali na wafanyabiashara shupavu. Kundi hili la mabwenyenye lilihujumu dhamana pamoja na hawala za serikali. Kwa vile uchumi wa nchi ulikuwa mikononi mwao, nyenzo za uongozi wa nchi pia zilikuwa mikononi mwao. Uchumi wa nchi ulikuwa ukisambaratika kwa kasi kutokana na uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia. Lonare aliona jinsi rasilimali ya nchi ilivyokuwa ikifunjwa na watu walioshabikia wizi. Hivyo alitaka kubadili hali hata kama ilimaanisha kukitia kichwa chake kinywani mwa simba. Alitaka kuliokoa jahazi lililokuwa likielekea mwambani kwa kasi, lakini angeliweza vipi kupambana na utandu wa maasidi hao? Mtemi Lesulia na Sagilu walikuwa tufu kwa hofu. Isitoshe, wote walimchukia Lonare. Walijua kwamba alitaka kugombea kiti cha mtemi katika uchaguzi ujao. Wakausudu umaarufu wake hususan katika biashara. Walimpikia majungu, wakamfanyia hila ambazo Lonare alizipiku kutokana na busara yake. Walimpangia njama ili awe mfilisi, lakini vigwena vyao vikatimbuliwa na waliompenda Lonare. Walituma magaidi kumkatizia maisha, lakini watu hawa wakamjia Lonare na kumwonyesha malaki ya pesa waliopewa kumwangamiza. Ama kweli analokusudia binadamu silo alikusudilialo Mungu.
Mtemi Lesulia alitaka kujua siri ya umaarufu wa Lonare, lakini kutokana na kiburi chake si mengi aliyopata. Majira ya kupiga kura ili kuwateua viongozi wa nchi yalikuwa yamewadia. Uteuzi huo ungewahakikishia wananchi wale watakaoingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Vyama vya kisiasa vilikuwa vikijihami ili kukabiliana na shughuli hiyo muhimu. Katika nchi ya Matuo kulikuwa na vyama viwili tu vya kisiasa. Ajabu ni kwamba vyama hivi viwili vimekuwepo tangu jadi. Hakuna aliyekuwa na ilhamu ya kuunda chama kingine cha kisiasa. Wenyeji walitosheka na vyama hivyo viwili. Hata hivyo, vyama hivi vilikuwa vikicheua hisia za ubaguzi wa kijamii. Ilisemekana kwamba kila chama kilijaribu kuwa na idadi kubwa ya wanachama kutoka katika jamii fulani. Mtemi Lesulia alikuwa na chama tofauti na kile cha Lonare. Chama chake kilijulikana kama chama cha mamlaka. Watu hawa wawili walitoka katika jamii tofauti na itikadi zao pia zilikuwa tofauti. Hawangeweza Kuwa katika chama kimoja, seuze kupikika katika chungu kimoja. Lonare alikuwa keshatangaza azma yake ya kuwania kiti cha utemi katika chama chake kilichojulikana kama chama cha ushirika. Azma yake haikutokana na tamaa ya pesa na cheo. Ilitokana na mapenzi yake kwa watu wa nchi ya Matuo. Aliishi kuona jamii ya Matuo ikijigawa katika matako mawili hasimu. Kuna wale waliomchukia, hasa Wakule ambao walimwonea gere. Wengine wakahofia kwamba huenda akapata umaarufu kuliko Mtemi Lesulia. Wazo kama hili likawakosesha usingizi.
Nia ya Lonare kuwania uongozi haikushangiliwa na wote. Kuna wale waliomkashifu na kumwita barakala, walimtusi na kumkebei ili kumvunja moyo. Lonare akajua kwamba kibarua kigumu kilikuwa mbele yake. Akaendeleza kampeni zake huku akisubiri tarehe ya uteuzi ili aukabili ukweli. Sagilu naye alitaka kuteuliwa ili kugombea kiti cha eneo bunge la Matango kupitia chama cha Mtemi Lesulia. Naye pia alipingwa na watetezi wengine, lakini alikuwa na tumaini la kupata ushindi kutokana na usuhuba wake na mtemi wa nchi. Mwanasheria mtajika aliyejulikana kama Mwamba na rafiki mkubwa wa Lonare alisimama ili kuteuliwa kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu hakuisha kumsuta huku akimkumbusha kuwa siasa si wanasheria. Mwamba alitia masikio pamba, akaendelea na kampeni zake. Leo hii Lonare amekuja kumtembelea Magwasha ili kumjulia hali. Magwasha alipomwona alifurahi sana, kwani kuna jambo lililomkera na ambalo angetaka kumwambia Lonare. Huu ukawa wakati mwafaka kabisa. Walisalimiana kwa furaha na vicheko ambavyo katu havikumpendeza Chifu Mshabaha. Huyu hakumpenda Lonare kwani alijua lengo lake kisiasa. Umefanya vizuri kuja, maana kuna jambo ambalo nataka ulifahamu, Magwasha alitamka. Alifunga mlango wa afisi ya chifu uliokuwa mkabala na chumba chake ili asiyasikie yale aliyotaka kunena. Unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba kuna watu waliokuwa wakisambaza vijikaratasi? Nitakosa kuikumbuka vipi? Na ujumbe ulikuwa kuwataka nyie mhame kutoka makazi yenu?
Ewa. Basi ninasikia vijikaratasi hivyo vililetwa kimakusudi katika mtaa wa Matango tunamoishi. Mitaa mingine kamwe hawakupeleka. Habari hizo zimeshanipata tangu juzi. Mawakala wangu hawalali, wala hayo yasikutie tumbo joto. Unajua kwa nini vijikaratasi vikasambazwa kule? Sijui, niambie. Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa zaidi kuliko mitaa ile mingine. Hapa kuna idadi kubwa sana ya watu pia. Mkiendelea kukaa hapa mtapunguzia idadi ya kura Mtemi Lesulia. Pia badala ya kumteua Sagilu, mtamweka mtu asiyempenda. Ndiyo maana wanataka kuwafurusha mwende makwenu huko Lengoni, mkachaguane wenyewe huko. Pia anafahamu fika kwamba nyie huenda mkanipigia kura za kuniteua, naye hataki. Amepania kuweka mtu wake katika eneo hilo, mtu ambaye kamwe hatafua dafu dhidi yake. Anataka kubakia uongozini ili azidi kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zenu. Lonare alieleza kwa Thuo kisha akaendelea. Hii ndiyo maana amefanya maisha yangu kuwa magumu kabisa. Ananichunga kama kuku mgeni.
Wameniumbia vibwena, kila nipitapo wananiandama, lakini tutapambana naye vivyo hivyo. Mlinzi wangu ni Mungu na wa pili nyie wafuasi wangu. Ni wangapi wanajua haya miongoni mwetu? Wachache sana. Ninadhani wewe ni wa nne, Lonare alisema kwa sauti ya chini. Sasa tufanyeje? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Niambie ulilo nalo kisha nitakupasha zaidi. Tuko mbele yao kwa kila wanalojaribu kupanga. Usiogope.
Sikiliza Lonare, jana machifu wote wa nchi ya Matuo waliitwa na mkuu wa mji wa Charia kwa kikao cha faraha. Baada ya kikao hicho, Chifu Mshabaha aliingia afisini mwake akiwa amebeba majalada kadha. Nyuma yake alifuatiwa na watu watano. Sijawahi kuwaona watu hao. Chifu alifunga mlango wake kwa mazungumzo ya faragha nao. Mangwasha alieleza. Watu hao walikuwa wamevaa vipi? Ah, walivaa shaghalabaghala tu, yaani bwaga mtwae tu. Hawakuwa nadhifu hata. Endelea, Lonare aliashiria kwa mkono. Nilitaka kujua walikuwa wakiongea kuhusu nini, hivyo nilinyapia nyapia nje nikasimama karibu na dirisha lake lililokuwa wazi. Nilimsikia Mshabaha akisema kwa hamaki, lazima wahamishwe, la sivyo tutakosa mtoto na maji ya moto. Nilishangaa sana. Kumbe aliyokuwa akizungumzia ni haya unayoniambia. Ndiyo hasa. Sasa sikiliza. Maneno hayo aliyotamka chifu yapimwe kwa mizani mbali yasihesabiwe. Huenda alisema mengi tu, lakini yasiwe na maana yoyote. Hata hivyo, ninaona kuna jambo linaloendelea. Nimekuwa kimya siku hizi zote, lakini mbona umeamua kunyamaa hivyo? Huoni watu wanakutegemea? Mangwasha aliuliza kwa wasiwasi. Lonare alicheka taratibu kisha akamjibu, wajua, kinywa kilichofumbwa hakiingizi nzi. Unamaanisha nini? Mtu mwenye busara ni yule anayepokea mawazo na kufumba kinywa chake kwanza, baada ya kuyaweka kwenye mizani na kuyapima, ndipo anapotoa kauli. Nilisikia tetesi kitambo, lakini sikutaka kuyazimia kwa pupa mambo hapa. Tutaendelea kesho, si ni sawa?